Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Joseph Asamba, nikiwa spika wa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Nataka kuzungumza kuhusu mambo ya Linda Ground na mambo ya Linda Mwananchi. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba Winnie Odinga ni mjinga. Kumbe nimegundua kwamba this lady is very bright and very genius like her father. Kwa sababu gani niseme hivyo? Winnie Odinga ameangalia akagundua ya kwamba hii Linda Mwananchi ni kama haitaenda mbali sana, kwa sababu kuna mbio ingine unaweza toa nayo gari, hiyo gari ifike tu hapa na ikwame. Winnie Odinga akaangalia vizuri, akaona ya kwamba chama chetu ni ODM. Amerudi kwa mahali ambapo baba yake alimwacha, amerudi mahali ambapo jamii yake iko. Na mimi nataka niseme ya kwamba Winnie Odinga, unajua hii akili umetumia is the best. Kwa sababu gani nasema is the best? Kwa sababu ukiangalia Oburu Oginga hana maisha marefu sana kwa siasa. Very soon, even in the next 2-3 years, ataretire, ataachana hii mambo, na akiachana hii mambo, mnataka aachie nani chama? Therefore, before you take some decisions, lazima you consider also there are some other factors to consider. Before mjifeel ya kwamba mnaweza toroka ODM, simuangalie party leader ni nani, simuangalie kuna miaka ngapi katika siasa, ndio aachilie hiyo kiti mchukue. So Winnie Odinga has taken the correct path kurudi ili aende asikize hawa wazee. Wacheni waambie, kwa siasa ukitaka uende mbali sana, sikiza hawa wazee, lakini ukitaka uende mbio, tumia akili yako. Na mimi nataka kuongea na ndugu yangu Edwin Sifuna. Sifuna, a time is coming, even those people who are lying to you that wako na wewe, hawako na wewe. Hao watu watarudi kwa chama yao ya ODM. Orengo atarudi kudefend chama yake ya ODM. Even Babu will go back to defend his own political party from their home ground. Utabaki peke yako ukilinda mwananchi peke yako, na kulinda mwananchi peke yako itakuwa vigumu sana kwako. Therefore, Edwin Sifuna, go back home. Nenda ukafanye kazi kwanza, kaa na hawa viongozi wa kutoka Western, kaa na wazee wa Western. Hawa kina Babu, wakina Winnie watarudi kukaa na wazee wa Jaluo. They will discuss on how to mobilize and ensure that their political party is growing. Naye sisi Sifuna, you cannot go on any bargaining table kama hauna chama. Not unless you are going to bargain for another community. But if at all unataka ubargain kitu cha Waluhya, lazima ukuwe na chama. Go back home. Nenda ukanene na wazee wa Luhya. Look for a Luhya Council of Elders. Tafuta the clergies, tafuta the youth, tafuta elected and unelected leaders, wakalishe chini. Let us start discussing on how we can form our own political party from the Western region. Tukishapata namna ya kutafuta venye tunaweza tengeneza chama yetu, sponsored by Luhyas, managed by Luhyas and funded by Luhyas fully. Then from there, hata watu watakutii, watajua Sifuna, because Waluhya hatujawahi kuwa na chama hata kimoja. Ukiangalia chama ambacho tunakuwa nasema ni ya Waluhya, Ford Kenya ni chama ya Nyanza. Chama ya Jaramogi ni ya Nyanza. Chama ingine ambayo ni ya DAP ni chama ya Uhuru Kenyatta ya Central. Chama ingine ambayo inaweza kuwa inatembea huko ni ODM, ni chama ya Nyanza, chama ya Raila Odinga. DCP ni ya Rigathi Gachagua. Wiper ni ya Kalonzo Musyoka. Jubilee ni ya Uhuru Kenyatta. Waluhya tunabakingi bila chama. The best thing, Sifuna, you can do for us now, you should be able to know, to understand that ODM does not have any interest with you. Kwa hivyo hata uende kulinda wananchi wapi, hata ukimbie wapi ukilinda wananchi, you are wasting your time and resources. If you have got little resources, come back home. Wale wote ambao unakimbia nao mkisema kama mnaenda kulinda wananchi, they are going back to their home states. They are going to start from there. You go back home. Hizi rally tunakimbizana nazo Ukambani, sijui Coastal Region, sijui North Eastern, sijui kwa Wamasai, hazitusaidii sisi kama Waluhya. Waluhya, we need to have a political party. Ndio ukikimbia tukienda Mombasa, tunajua color ya chama chetu imeonekana Mombasa. Tukiwa na chama chetu ambacho ni cha Waluhya, ukienda kwa Wajaluo, tunajua kwamba color yetu imeonekana kule. Therefore, Sifuna, try your high level best, go back, sit with the people like Francis Atwoli, sit with the people like Noah Wekesa, Moody Awori, hata hao kina Musalia Mudavadi. Don't alienate anybody. Fanya kazi na hao watu wote kwa pamoja. Jambo la pili, kuna matusi ambayo inaendelea na mimi sichukuli kama ni matusi. Mimi nachukulia kwamba hao viongozi wanaambiana ukweli sasa. Na Ruto before aanze kurespond alisema ya kwamba wale viongozi ni achieni, wale msideal nao, nyinyi tushughulike na mambo ya maendeleo, lakini hawa viongozi ni achieni. Kwa sababu gani? Viongozi wa one term wamefanya tu mchezo kila wakati ni kutukana president. Always wakienda mahali wanatukana president. Oh, ni mwizi, oh, ni muuaji, oh, alifanya hii, oh, alifanya hii. Ruto amevumilia, amechoka.
Ruto amechoka, ikabidi arespond venye alirespond hivyo, na hakuna tusi hata moja Ruto ametukanana. Ruto alikuwa anawaambia ukweli, na kwa haya mambo yote ambayo hawa watu wameongea, walikuwa wanaongea ukweli. Wakati wamesema ya kwamba Ruto amekata weight, amekonda, hiyo ni ukweli. Kulingana na mimi naona Ruto amekata weight. Hata nilikuwa nasema kwamba Ruto at least aende leave, hata kama ni ya mwezi mmoja apumzike, because William Ruto is overworking. Hata kama ni wewe ambaye wewe ni president wa Kenya with 56 million people behind you, huwezi nona. Nyinyi mnanona kwa sababu hamuna kazi mnafanya. In fact, these people hawanoni kwa sababu wanakula matoke venye wanasema. Hawanoni kwa sababu wanakula nyama. Hawa watu wananona because they are idle. Mr. President, these people are idle. Kama wangekuwa na majukumu ambayo wanafanya, kwanza hawa watu ni wauni, hawana mabibi. Mtu mwenye hana bibi atakonda aje? So mpaka tu wanone. These people anakula venye anataka, ana haya mtu siku 3, anatumia kidogo, anawachana na yeye. So mpaka tu wanone. But President William Ruto ako na majukumu.
Mingi sana.
Mzazi mwenye ako na majukumu kwa nyumba yake haezi nona ovyo ovyo. Lakini mzazi mwenye ako na watoto lazima ajue watoto atakula nini, mtoto atasoma aje, mtoto ataendaje hospitalini. Therefore, what President Ruto has been telling these people, it is true. Nani hajui Matiang'i amenona? Si mnaona hii ni kitu ya kutumia macho. Kichwa imenona, tumbo imenona, miguu zimenona.
Imenona, imenona.
So amemuadvise tu kwamba ndugu yangu, enda ufanye zoezi, urudi tupiga siasa.
Usingizi tu. Sasa
Hiyo sio matusi. Ameambia Eugene ya kwamba unatesa watoto wa ndugu yako kwa nini?
na yeye ana bibi.
Wacha mali ya ndugu yako ibaki mali ya ndugu yako, tafuta mali yako.
Na mimi niko hapa.
Akaambia Eugene, tafuta bibi uoe. Kuna makosa gani hapo?
Niko hapa.
Hiyo ni matusi gani? Eugene, tafuta bibi oa, kuja tupige siasa. Ameambia Kalonzo, wewe Kalonzo, hakuna kitu umefanyia Wakamba kwa hii muda yote. Kazi yako ni kuiba shamba NYS umejenga, na ni ukweli amejenga.
Amejenga.
Amemwambia kwamba wewe umeacha Wakamba wanahangaika pipeline, wanafanya kazi zingine usiku na mchana. Hiyo ni ukweli. Amemwambia amejenga jela kwa Wakamba. Hiyo ni ukweli. Hiyo sio matusi. So hao watu hawajatusiana, wanaambiana ukweli wa maneno venye iko, na wamesema hii vita sisi tusiingilie, hiyo ni yao.
Hawataki ukweli. Hawataki ukweli.
Ruto alisema niachieni hao tuungane nao. Let them respond according to how they understand each other.
Ruto tumekuachia shamba hao watu.
Rigathi Gachagua amerepu mwanamke, amempea mimba, ameua. Hiyo Gachagua mwenyewe hajateta. Wewe Mkenya unateta kama nani? Hao watu wanajuana. Huwezi jua Gachagua kuliko venye Ruto anamjua. Huwezi jua Matiang'i kuliko Ruto.
Si ndio?
Huwezi jua Kalonzo kuliko Ruto. Hao watu wote wanajuana.
Wanajuana.
Therefore, when they are talking about each other, wewe kaa kando sasa. Hiyo sio vita yako. Hiyo ni vita ya panzi na kunguru. Wewe mwewe unafanya nini hapo? Toka hapo.
Toka hapo.
Wacha hao watu wenyewe wang'ang'ane. Wacha hao watu wenyewe wapigane. Na mimi nasema ile kazi ambayo president anafanya inamruhusu kukonda. President, from affordable housing to schools, construction of hospitals, construction of markets, construction of roads. Sasa hivi President William Ruto ako Western. Enda angalia kazi William Ruto amefanya Western for 3 years.
Amefanya kazi.
Haijawahi fanyika Western tangu tupate uhuru Kenya hii.
Yeye amefanya kazi. Si ndio?
From stadiums. Kakamega tulikuwa tumezoea tu tuko na stadium moja, Bukhungu, Bukhungu, Bukhungu. Saa hii Bukhungu is under renovation. Modern stadium. Enda Vihiga kuna Kidudu stadium inajengwa. Enda Busia kuna stadium inajengwa. Enda Kanduyi kuna stadium imekamilika. Haya, kama ni cane farming, enda angalia venye William Ruto ameweza kurevive cane farming in Western Kenya. Enda angalia venye anapasua barabara zinajengwa, markets zinajengwa Western. Wewe unataka tupinge William Ruto kwa nini? Affordable housing in every county. Vihiga, Kakamega, Busia, Bungoma, affordable houses zinajengwa.
Inajengwa. Inajengwa.
They have created employment.
Mnataka afanye nini?
Airstrip ya Kakamega is under renovation.
Wakenya na
Munataka William Ruto awafanyie kazi gani ndio mjue Ruto anafanya kazi? Mimi kulingana mimi, what the president is doing is correct.
Iko sawa.
Na hata kama atakonda akifanya kazi, wacha tu akonda, lakini kazi ambayo anafanyia sisi wananchi, it is what we deserve.
Si ndio? Anapiga, anapiga hata kuliko.
Thank you.
Sema mpeleko wako tuone kama hawezi toa leo.
Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.
Wanasiasa.
Na mimi ningependa kusema hivi ya kwamba kwa wale ambao wanadhani ODM ni chama chao watafanya jinsi wanataka, samahani. Lazima vitu zipangwe na zinyoroshwe vizuri na ziwekwe line kabisa, kwa sababu tumegundua miaka mingi tunaenda uchaguzi, tunachagua watu ambayo hawana manufaa kwa jamii, na hiyo naweza zungumza bila uoga ya kwamba in Luo Nyanza 4 county ni wabunge watatu ndio wanarudi 2027, only 3 MPs.
Kwa sababu wale ambao wamebaki hawana agenda, hawana nia. Jina ambao wanatumia jina la Odinga, Raila Odinga is no longer there. It's gone forever. Hakuna siku Raila atarudi tena. So lazima tukuwe na viongozi ambao wanazungumuza tatizo la mwananchi, sio wanazungumuza Mheshimiwa Raila Odinga the late alituacha kwa serikali. Hii haina faida. Mtu ni minister, lakini kuuliza kwamba hii ministry ambayo umepewa na William Ruto, hii ministry umepewa na Mheshimiwa marehemu Raila Amolo Odinga, inafaidi wakazi ama wafuasi wenu na nini? Nothing at all. Somebody like Wandayi ambaye stima hakuna Luo Nyanza hadi saa hii. Nani waziri? Tulikuwa na Ochilo Ayacko the same, hatukuona manufaa. Tumekuwa na Mheshimiwa Raila Odinga, maybe manufaa kidogo tu tuliona. But uko kwa serikali ni wakati ambayo nchi imeamuka, watu wanafanya maendeleo na Luo MPs wako mstari wa mbele kufanya siasa na mawaziri. Kwani hawa Wakalenjin wajinga kiasi gani? People like Sudi wamenyamaza. People like Sonko, eh? Nelson Koech wamenyamaza, hawazungumuzi. People like Harun hawazungumuzi, but our MPs from Luo Nyanza wako busy kuzungumuza two term, kuzungumuza mambo ya ujinga yenye haisaidii Mjaluo mwenzao. Kampuni ya samaki iko hapa Central, inafanya nini? Bahari iko kule Luo Nyanza. Sukari inaagizwa inaletwa. Hawazungumuzi tatizo la mwananchi ya Mjaluo. Then wako busy two term. My friend, my fellow MPs, mnaenda nyumbani. Na hii nimesema ya kwamba wabunge watatu. Ukienda Migori County 2 MPs ndio wanarudi. Ukienda Peter Masara Francis, Suna West, ukikuja ukuje kwa mheshimiwa Mark Ogola Nyamita, Uriri constituency, wao wanarudi kwa sababu maendeleo ambao wanafanya katika constituency zao inaonekana, haihitaji hata kuambiwa. Inaonekana wazi. Kenya Mark Ogola Nyamita anafanya Uriri inaonekana, maendeleo ambayo inaonekana peupe. Hutaki hata kudithiwa kuambia kwamba huyu akiimba tu tama anaimba na sababu, kwa sababu kuna maendeleo inaonekana. Ukienda the same Francis Peter Masara pia anafanya kazi ambayo inaonekana Suna West constituency, but other MPs wako busy two term, two term, two term for nothing at all. Luo Nyanza for nothing. Wao walipewa watu ambao wamepewa, unajua wanafanana tu na wale wachangodoa wenye wao wanataka tu yako, hawakuna faida wanapata kwao. So wabunge wa Jaluo aswa ukienda Nyatike, Nyatike ni mbovu mbovu zaidi. Tom Odege sijui anafanya kazi gani Nyatike constituency. Sijui hata kenye anafanya Nyatike. Nyatike ni mbovu. Tangu Edith Anyanga awache kukuwa mbunge wa Nyatike, Nyatike imezama. Imezama, haionekani tangu Edith Anyanga atoke kwenye kiti. Hakuna kitu anaweza hesabu Nyatike. Hakuna. Zile mabarabara ziko zilijengwa na Edith Anyanga. Saa hii tuko na Tom Odege, nini anafanya? Kuja Abuor, Rongo constituency. Kuja Walter Owino, Awendo constituency. Tupande kule juu kwa ule mwizi ule wa Dadaab, ule mkimbizi Junet Mohamed. Hakuna kitu anafanya. But wako busy kupress William Ruto two term, two term, two term for what? Wakati Wajaluo hakuna maendeleo. Hawa kampuni zote zimekufa. Sony hakuna kitu inaendelea Sony. Wakulima bado wanadai deni. Wale ambao walikuwa wanaajiriwa Sony wote wameachishwa kazi. But wako busy wakisema two term, two term for nothing. Na mimi nataka kuambia wabunge wa Jaluo, nimesema ya kwamba ni only 3 MPs ndio wanarudi. Ukienda Siaya ni mbunge moja tu. Chair ya budget Mheshimiwa Samuel Atandi. Na kwa sababu na sababu ambao unaona vitu ambavyo zimefanywa. Alego Usonga constituency. Ninauliza Bondo constituency. Huyo ako wapi? Walienda kwa William Ruto mapema, wako wapi? Gideon Ochanda. Enda kwa Gem constituency. Mahali sasa kuna mbovu tangu hoja kwa kufe. Hakuna maendeleo inafanyika Gem constituency. Ako busy kujiita Kuba, Kuba for nothing. Hakufa kwa wanawake ama kufa kwa wananchi kwa ground. Hajua alijulikani ako wapi. Watu walikuwa busy, oh Jakoyo anaiba, Jakoyo. Zile barabara zote yenye iko Gem constituency ilijengwa na Honorable the late Jakoyo Kamidiwo. Elisha anafanya kazi gani Gem constituency? But ako busy kuorganize goons. Hiyo ndio kitu wanajua na kukimbiza watu kwa matanga. But ukienda constituency hakuna chochote inafanikana. Saa hii wenye watu wa Ramula wananyang'anywa mashamba zao na mambo ya gold. Elisha ako wapi? Wako wapi hiyo Elisha? Hayuko, kwa sababu hawana interest ya wananchi.
Wao wako interest yao binafsi, familia zao na girlfriend zao. Enda Homa Bay. Sasa ndiye hakuna wabunge. Hakuna mtu anazungumza. Yule mtu ambaye tunaweza hesabu ambayo yuko hapa ambaye amechaguliwa for 4 years, tunaweza hesabu ambaye ameajiri zaidi ya askari 30 ni Honorable Mheshimiwa nani Caroli Omondi. Na hiyo ndio inatakana ukidivide hii mambo ya askari kuchukuliwa Kenya mzima. 10,000 officers, kila constituency inafaa kupata 30, 34 to 35. But hao wengine wako wapi? Unapata seneta nyingine futi 3 ambaye inatoka hapa Migori. Anauliza mheshimiwa kwa national television ati wewe kama mbunge unapinga William Ruto, ulifanikiwaje kuajiri maaskari zaidi 34? Caroli Omondi ni mtu ako na network na ni mtu ambaye anajua nini anataka. So wao ndio viongozi tunataka 2027 Luo Nyanza. Hatutaki maziwa lala bongo lala, mtu ambaye ana faida kwako. Kama Caroli Omondi anaweza manage kuajiri maskari 35, then mtu ambaye ako futi 3 baada anauliza swali ya ujinga, kwa sababu yeye amezoea tu kudoia Mama Ida, kudoia Raila Odinga. Hiyo ndio kitu anajua kwa akili yake empty. Wako busy kwa biashara. Watu wanahangaika Luo Nyanza. So mimi ningependa kuambia watu wa Suba North ya kwamba mtu asiwadanganye. Caroli Omondi ako na agenda ya kufanya empowerment. Mjoni baada amekuwa hapo muda mrefu, macho ndiye anakodoa na kusema yeye ni chairman ya ODM. Maendeleo hakuna. Caroli amekuja juzi, watu wanaanza kupangwa. Watu wanapangwa vizuri, barabara zote zinapangwa kwa sababu ako na interest yake kama Caroli Omondi ya kusaidia wananchi, but wale wengine walikuwa wanafanya interest ya familia zao. So my fellow Luos, tuangalie wale viongozi ambao wanafanya kazi kama Caroli Omondi ili tubadilike. Ukienda Siaya, angalia Mheshimiwa Samuel Atandi, namna mabarabara zimewekwa tangu Karani atupwe nje. Angalia barabara zimenyooshwa, angalia mashule Alego Usonga, angalia jinsi Samuel amepanga, angalia mambo ya masomo ya wanafunzi, angalia mambo ya technical colleges kwa Samuel Atandi amewekwa kwenye amenyorosha, kwa sababu ako na nia na agenda ya Alego Usonga constituency. Huwezi kuwa ati wewe ni mbunge unataka kuwa governor na constituency imekushinda. Then sasa utakuwa governor, utagavana nani kama constituency kumshinda? People like Atandi wanafaa kukuwa magavana wa Siaya County kwa sababu kuna agenda. Wao ndio wanafaa kukuwa governors ya county ya Siaya kwa sababu ako na agenda. Ukienda Alego Usonga utapata kwamba kuna technical colleges imejengwa under mbunge. Mambo ya education, mambo ya modern classes ni vitu ambavyo zimepangwa. So unaona ya kwamba vitu zimewekwa sawa sawa. So Mheshimiwa Atandi, wao ni viongozi ambao wanafaa kupewa nafasi ya kukua magavana Luo Nyanza kwa sababu ame overqualify. Kama hiyo constituency yake Alego Usonga ni the largest constituency in Luo Nyanza. The second one ni Nyatike. But kama ana manage anaweka sawa, but wengine ambao kuna small constituency hawaonekani. My fellow Luos, mambo ya kupiga watu kwa matanga imepitwa na wakati. Mambo ya kupiga watu kwa rally imepitwa na wakati. Let us focus kwa viongozi ambao wanafanana na Samuel Atandi kwa sababu wa agenda yao. Wakati mtoto amefundishwa, huyo hatakuwa zuzu, huyo atajua tofauti giza na nuru. So wale ambao wanazoea watu kupigwa ni watu ambao wanataka kuelimisha watu. Therefore ukienda Alego Usonga utapata technical colleges zimewekwa vizuri, mambo zimenyoroshwa, kila kitu imepangwa vizuri. Ukienda Suna West pia Mheshimiwa Francis Pierre Masara, mahali utapata modern classes ni Alego Usonga na kule kwa Masara Francis, Suna West constituency. Vitu zimenyoroshwa kwa sababu wako na nia na agenda, wako na mpangilio ya taifa ya maeneo ya Luo Nyanza. Wengine wako wapi? Ruto two term, Ruto two term, Ruto two term, Ruto two term, but constituency level nothing at all, zero work ambayo inafanywa hapo. So uchaguzi ikifanywa hata hapa Nairobi, ikifanywa hapa Nairobi, lazima tuulizane ya kwamba ni nani tunataka. Tunataka kufuata watu kwa sababu kuna mate. Tusijaribu Mjaluo na Mluhya kudanganywa. Mtu anachukua pesa Milima Kenya then anauza kura yetu kwa sababu anataka kutajirika. Alizaliwa kwa nyumba ya maskini, anataka kutajirika na Jaluo. Si sio mali ya mtu mmoja. Ati wewe umekaa kwa kona fulani, unapewa pesa na gunia kwa Mlima Kenya, unakimbia naye Luo Nyanza, atilinda mwananchi. Unalinda mwananchi gani? Mimi najilinda mwenyewe kwangu mwenyewe. Unanilindia nini? Alinda ground, ulinda mwananchi. Mwingine pia yako, linda ground. Ground gani unalinda? Mimi nalinda ground peke yangu. Sitaki nilindwe na mwanasiasa ambaye ni wakora.
So lazima tukue sober kwa siasa ambayo inafanywa Luo Nyanza na Western. Jambo langu ya Nairobi, nataka kwa uchaguzi nakuja, Sakaja na anarudi two term. Hata kama ni kura mbili tutajitangaza sisi wenyewe. Hiyo mtu asikudanganye. We cannot allow thugs, thief, a robber to run Nairobi. My friend, hii hatuwezi kubali. Nairobi hii tunatambua Sakaja kwa sababu the first time tumekuwa na governor ambaye anasa manage 360,000 ambaye analisha watoto ya maskini. Then wanataka kutudanganya ati tuache Sakaja tupigie Muta kwa sababu ye na kisungu zake. Mwingine pia anatupigia mambo sijui mambo ya kabila yangu. Let us focus. His Excellency the Governor of City Nairobi ako na agenda ya mwananchi. Na mtu yote ambaye anasimama Sakaja, my friend, usifikiri rahisi, ni ngumu kwa sababu wamama wetu, mabibi zetu na sisi ambayo ni wazazi tunaona yale Mheshimiwa Sakaja anatufanyia. Kulisha watoto ni ngumu, ndugu zangu Nairobi. Kulisha ni ngumu. Watoto wengi wamerejea shule kwa sababu gani? Public school wakienda wanakula. Then wanatudanganya tutoe Sakaja tukuweke. Ati unaniahidi kazi. Uko hapo kwa nini hujanipea kazi hata kidogo? Sasa ukikuwa governor utapea kazi gani? Sisi tuna defend kiti yetu na Sakaja. Mambo ya women rep tunataka Tabitha Mutinda. Kwa sababu tunataka watu, tunafanya balancing. Tunataka yule mtu ambaye ako na connection ya kusaidia wamama Nairobi. Since 2013 tulete serikali ya majimbo, hatujawahi kuwa na women rep ambaye anapigania mwana Nairobi. Hakuna. Hakuna. Tulikuwa na Sebesh akaenda akapigana na nani? Na anaitwa nani? Kidero. Tumekuwa na Pasiri miaka 10 hatuoni faida. Therefore tunataka Tabitha Mutinda kwa sababu ako na connection na ameonyesha nia ya kufanya nini? Ya kubadilisha maisha ya wanawake Nairobi. So hatutaki siasa hii ya kwamba mimi ni mrembo, mimi ndio mtamu, mimi najua kutingiza kiuno. Hii hatusaidii my friend. Tunataka mwanamke ambaye anasimama na wanawake kama Tabitha Mutinda. So mtu akikaa kwa kona fulani anataka kutupanga kwa sababu yeye ndiye mtamu kwa mwanasiasa. Sasa kuna Odinga. Ukuwe mtamu kwa mwanasiasa fulani, hiyo ni shida yako na tamu yako kwa nyumba yenu. Sisi tunataka yule mwanamke ambaye ana focus na maisha ya wana Nairobi kwa sababu tunataka mambo ya kugeuza maisha ya wana Nairobi. Asante sana, Mungu awabariki.
Kama Millicent.
Ni sana. Mimi kwa majina naitwa Oriati Bim, na hapo 2027 nishasema ya kwamba naenda kusimama kiti ya senator ya Siaya County. And there is no joke about it. Unajua wakati mayouth washasema wanaenda kusimama, kuna wale wanadhani eti ni jokes. My friend, we are going to these seats. Tunakuja kuchukua hizi maviti. So mimi nikisema naenda kusimama, najua mahali naendea kusimama. Nataka kuenda kwa mada. Na mi hii ni kitu yenye nataka kudirect kuambia maviongozi wetu. Kwanza ningependa kuanza na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, you are forgetting that you are the states. Haufai kuongea venye unaongea saa hii. William Samoei Ruto, you are the president of this country. Therefore, you should minimize vitu yenye unasema, vitu yenye natoka kwa mdomo yako. Eh? The same William Samoei Ruto alisema hataki ng'ombe nyambe. William Ruto hataki ng'ombe, yeye kitu inanyamba ni adui yake. The same William Samoei Ruto hataki Matiang'i anyambe. Eti Matiang'i amenona. Eti Matiang'i ya kinyamba ni mbaya. So nataka Matiang'i afanye aje? Kunyamba ni afya.
Ni ukweli Matiang'i analala.
Kunyamba ni afya.
Matiang'i analalanga.
Hata kama Matiang'i analala, kunyamba ni afya.
Analala.
Afai kukua condemned ati Matiang'i ananyamba ati wanaharibu hewa.
Sasa huyu ndio
Na Matiang'i wewe pia punguza kunyamba. Punguza kunyamba. So, nataka kuambia William Samoei Ruto, Kenyans are depressed. Tuko depressed. Na oppressors ni nyinyi. Wakenya sahii wako jobless. Wakenya sahii hawana makazi. Sahii kuna mvua inanyesha kila mahali. Nyinyi mko Karen, mko Lavington, mko Kileleshwa, mko wapi? Sisi tuko hapa Soweto. Mvua inatuchapia hapa Soweto. Muwezi tupea kazi, kazi yenu ni kutupiana maneno, kazi yenu ni kutusiana. Eti Ruto anasema eti Gachagua alikula mtoto wa rika yake, after kukula kusikia utamu akanyonga. We ulikuwa wapi? Mi nauliza Ruto, we ulikuwa wapi? Hao wanasiasa it means wanajuana. Na sisi we don't want to hear those things. Hatutaki drama.
Hatutaki hiyo.
Sisi tunataka utuambie umetupea kazi.
Tunataka kazi. Tunataka kazi.
Sahii kuna nyota ilikuwa inapeanwa. Nyota. Hapa bunge la mwananchi Jacaranda hakuna nyota imepeanwa.
Vile tulikuwa tunauliza kitambo, nani anaua watoto wako wanatuambia?
Hakuna.
Sasa ndio wanaanza kuleta maneno yao.
So Sabina Chege, Sabina Chege, tulia.
Mtu auze sera zake, wasituletee mambo ya kunyonya. Wewe.
So ningependa kuambia William Samoei Ruto, wasichana wamechoka, mavijana wamechoka, wamama wamechoka, au watu wanataka kazi. Au watu wataki kujua eti Matiang'i ananyamba. Au watu wataki kujua eti Rigathi Gachagua alirape mtoto ya mtu. Wataki kujua hizo vitu. Those are nonsense. Kama alirape, kuna koti, kuna Supreme Court, kuna Milimani, kuna Kawa, mpeleke.
Hiyo ni yao. Hiyo ni yao.
Go and file his case. Unasikia? Sisi tumechoka, tunataka kuambia William Samoei Ruto tufanyie kazi. Tufanyie kazi. Mambo ya affordable housing haitufaidi sisi kama Wakenya lisi.
Tunataka pesa.
Haitufaidi. Tulikuwa tumeishi nje kwani? Tumekuwa tukiishi kwa manyumba. Therefore, look for alternative way of changing our lives as the president of this country. And this I'm telling William Samoei Ruto directly. Uko na mtoto anaitwa George Ruto. Yeye ni kijana, anafaa kutembea asikie mashida ya mavijana wanaendea ni gani. Atembee, awache kukaa tu huko huko kwa machuo, huko kwa machuo. Atembee ajue mashida mavijana wanapitia nini.
Akuja hata hapa Jacaranda.
Akuje Jacaranda alete empowerment. Hapa Jacaranda kishapata, yes.
Akuja hapa. Akuja hapa.
Sasa sisi hatutakuwa hapa tunasema one term ama two term kufaidisha. Sisi tunataka pia maisha yetu ibadilike.
Tunataka maendeleo.
One term itanisaidia na nini? Na two term itanisaidia na nini? Nasema two term na faidi mtu mwingine. Nasema one term na faidi mtu mwingine. Siwezi fanya hiyo nonsense. Mimi chenye nitabaki nikidefend ni mavijana wapate kazi, wamama wapewe biashara na maisha ibadilike.
Kama mimi hapa sina bwana na sina chakula.
Eh? Hauna bwana na saini saa ngapi wewe pia?
Si niko hapa ndo anatafuta na hakuna.
Haya, ngoja tunaona utapangwa. So huyu pia ana bwana na ana chakula. Uko na chakula?
Hakuna, hata sina sukari.
Hauna sukari?
Hata unga hakuna.
Eh, na umebeba. So wasichana kama hawa wanaweza ingia kwa mambo mabaya mabaya kwa sababu ya depression. Sema namba yako.
0704658411.
Bas, hiyo ni ya Subaru. So Kenya tutaki ujinga. Kenya tunataka watu wasaidike. Na hiyo namba venye amesema hivyo, kama kuna mtu mwenye anaweza mfungulia biashara amfungulie. Nikienda kwa mada ingine, Winnie Odinga amechest akaenda wapi?
Walai.
Akaenda kwa Linda Ground. Mimi sina, ametoka kwa Linda Mwananchi, ameenda kwa Linda Ground. Sina kinyonge na Winnie Odinga. That is a democratic right. Na mimi nataka kusema hivi, Winnie Odinga ni kama Maria Bikram. Ye bado ni msichana, anataka pewe guidance. Na kama muwezi mpea advice huyu msichana, atafanya nini?
Hakuna.
Atafanya nini?
Hakuna kitu atafanya.
Mimi niliwaambia munipe Winnie niishi nayo, hiyo pia ni mbaya. Mnaambia munipe Winnie nikae nayo, mimi ni mguide, ni muadvice, hiyo pia mulikataa.
Walikataa.
So Winnie Odinga akienda kwa Linda Ground pia ni mbaya.
Ni mbaya.
Mimi nataka kuambia my darling, my friend, nitafute, time ni mbaya. Mvua itaenda na mimi. Mvua itaenda na mimi, na mvua sasa inaenda na watu. Mimi nataka Winnie Odinga anitafute tutengeneze familia. Hii mambo ya wanatusi Winnie Odinga eti hujaoleka, eti tafuta bwana, eti wewe ni tasia.
Wawachane.
Mimi nataka kuambia Winnie Odinga bado ni msichana mdogo, na mimi Oriati Bim bado ni kijana mdogo.
Uko hapa. Unatafuta.
Na najua tutatengeneza family na Winnie Odinga. Sitaki watu wa disrespect Winnie Odinga. Nataka kuambia party leader Oburu Odinga. Oburu Odinga, wa mambo ya ng'oo wachana nayo. Mambo ya ng'oo, mambo ya power wachana nayo.
Ya kuweka mawe, ongeza mawe.
Wacha mambo ya mawe wachana nayo. Leta empowerment kwa mayouth. Hapa Jacaranda kuna hii ni backyard ya Raila Amolo Odinga, haijawahi saidika na kitu yoyote. Haijawahi. Wewe uko hapo unataka power. Kwa hapo weka mawe. Weka mawe ya nini? Ukikufa? Ukikufa utataka straight burial. Hakuna, utapewa. Utapewa normal, ya normal. So tunaambia Oburu Odinga. Tunaambia Oburu Odinga, angalia vitu unafanya. Angalia vitu unasema. Sisi hatutaki aibu ndogo ndogo. Hatutaki aibu ndogo ndogo. Sasa hii Samuel Atandi amepewa chairman ya nini, ye ni nini? Chairman wa budget. Tunaona kazi zake anafanya, tunaona na wengine kama John Mbadi alipewa akajificha. Tunataka kusema this time round we will only go with those leaders who are genuinely working to the people. Hapa Nairobi, as it has been said, Women rep hatuendi kwa Mount Kenya tena. Hiyo nayo nakataa. Sisi kama wana Nairobi tumechengwa na tumechezwa kwa muda mrefu. Sasa hii women rep inaenda Ukambani. Na mtu mwenye tutachagua kama women rep ni Tabitha Mutinda. Kwa sababu Tabitha Mutinda ni kabila mwingine.
Hapo.
Kwani hii Nairobi ni ya kabila moja?
Hapana.
Tabitha Mutinda ni mtu akisikia shida watu wako nayo ana chip in.
Leo mama achukue, mama achukue. Leo mama achukue.
So tunaambia Tabitha Mutinda, simama kidete.
Simama imara.
Sisi tutakusaidia. Tunataka kukukaribisha hapa Jacaranda one day.
Ukuja hapa.
Na tumefurahia sana Tabitha Mutinda akisikia shida iko hapa ana chip in. Imatanga iko hapa ametoa 10,000 amesaidia hao mavijana.
Vile sisi wamama tuko hapa, atusaidie.
Tunataka wamama kama hao. Tunataka wamama wenye wanaweza chip in. Maviongozi wengine wakipigiwa simu washiki, wa respond, lakini Tabitha Mutinda ata respond.
Atasaidie mimi.
Iwe kidogo iwe kubwa atatoa. So tunataka maviongozi wenye wanaweza kuja wakati kuna shida. Asanteni sana.
Si ndio?